The Mombasa Youth Assembly walked in a new reign, not an aisle, but a new path to create more leaders than followers. The bigger picture was witnessed today on 10th October 2020, where the swearing in and opening ceremony of Mombasa Youth Assembly was held at the Mombasa County Assembly. As Kenya marks Huduma Day, many youths in Mombasa County are expecting the youth leaders in Parliament to deliver Huduma to them, even in the interior when they delegate duties. The Speaker of Mombasa Youth Assembly, Mwanamisi Adam, tells Al Shifaa TV how the Mombasa Youth Assembly works on progressing minds and doesn't discriminate gender, but rather empowers women in leadership.
2009, this is the first time that the County Assembly is giving us permission to hold such a ceremony in this honorable house and this honorable place. So what I want to tell the youth who are out there is that Mombasa Youth Assembly is on its toes. Mombasa Youth Assembly is standing for policies that meet hope and wants to resolve the concerns of them. So women in leadership, Mombasa Youth Assembly is actually in support of the two-third gender rule. So Mombasa Youth Assembly is in support of women, and we don't discriminate any gender out there. So even now, as I stand as the speaker, nowadays the form is that different speakers in the world are also ladies. I can even quote, I can even talk of Jeanine Mabunda, who is also a speaker and is a lady. So Mombasa Youth Assembly has women in leadership, and we look forward also to actually extend our civic education to the youth out there on their youth opportunities in the devolved government and doing everything on it.
On the flip side, the majority leader, Suhail Jamal, stressed on the unity of youth to evoke change in the society.
Mimi nimechaguliwa kuwa majority leader kwenye bunge hili la vijana. Hususan swala kubwa hapa itakuwa ni kuzungumzia kuhusu vijana. Vijana lazima tukubali kushirikiana ili mradi tulete mabadiliko, kwa sababu sisi ni vijana na viongozi wa sasa ni vijana. Mikakati iliyopangwa ni kuleta vijana pamoja, hususan kwenye kaunti ya Mombasa, kwa sababu vijana wameachwa kando, wameachwa katika masuala ya kazi. Vijana wamesahauliwa. Vijana ndio wajua hususan vitu vingi sana vijana wanafanya, kando na mambo na mihadarati, kwa sababu chochote kitakachotokea sasa hii ataambiwa ni kijana. Mambo na insecurity itaambiwa ni vijana ndio wenye kusababisha hiyo.
The MP of Airport Ward, Faki Mohammed Faki, advocated on the necessity of working hand in hand as youth and their main aim to act as a bridge between the youths and the county assembly in discussing issues affecting the youth.
Aim yetu sisi kupigiwa kura katika Mombasa Youth Assembly ni kwa sababu ya kuhamasisha vijana, ile kama alivyosema mwenzangu, kuwa pamoja, kuungamana ili kuondokana na lawama zilizozidi mtaani kuhusu vijana, na pia kuchukua malalamishi kutoka mitaani kuja nayo bungeni kuyajadili kisha kuyasukuma mbele kwa ofisi za juu zaidi, kwa sababu ilionekaniwa ile link kati ya vijana mtaani na wale watu walioko uongozi wa juu kama magavana na wabunge inakuwa kidogo sio rahisi kuwafikia. Sasa ikaja kama hii bunge la vijana, watu kutoka kaunti ya Mombasa yote hii kwa kwenda kuchukua malalamishi ya vijana mitaani kuyaleta bungeni, bunge letu la MYA kudiscuss, kisha miswada itapelekwa mbele, tuone vile tunaweza kusaidia vijana na jamii at large.
The two-thirds gender principle was well represented, according to Brenda Wasike, who is the deputy president of MYA. She further urged to create awareness to girl child in the era of teenage pregnancy.
Expectations zangu ni kuwa I make sure that the female are represented well in the community, na pia they are more empowered than the way it is right now. Okay, kwa wale wanafunzi wenye ni wajawazito na wanarudi shule, they need motivation because it's not easy for them. Na pia the challenge is not them, the challenge is the boy child is being affected. Na boy child ndo ana impregnate. Huu msichana hapati mimba mwenyewe. This boy child must be empowered so that ajue the right thing to do.
The former president, Ali Masood, gave a concrete advice to the elected leaders to act upon their duties and lead by example in their path.
Majukumu yao vyema Na wataweza kuendeleza pale sisi mahali ambapo tumefikia. Kwa hivyo sisi hatuna shaka ya kwamba hii Youth Assembly concept ambayo iko ni kwa sababu ni nzuri na inatekeleza majukumu yake vyema, na wao ni weledi katika haya mambo. Kwa hivyo sisi ni kwamba tutakuwa pamoja na wao, tutawasupport kuhakikisha kwamba zile ndoto wamezifikisha mbali zaidi pale mahali ambapo sisi tumeachia.
However, the current president of MYA, Mubarak Hamid, shared his expectation and vision to change the youth for the better as a leader.
Mwanzo kwa majina naitwa Mbarak Hamid Mbarak, president katika bunge la vijana. Mikakati yaliyoko ni kwamba ni kuhakikisha ya kwamba sauti ya vijana inasikika katika hii Mombasa na Kenya kwa jumla, na kwamba zile haki na yale matakwa ya vijana yaweze kupatiwa kipaumbele, na kwamba vijana pia waweze kuwa na uwezo wa kufikia zile nafasi za uongozi katika Mombasa hii na hata nchi yote kwa jumla.
Naam, na mbinu gani ambayo imeweza kutumika kwa kuchagua hawa viongozi?
Viongozi wamechaguliwa na kamati ambazo ziko katika bunge la Mombasa Youth Assembly. Ni kwa vile tuko na register ambayo iko na members wote wa Mombasa Youth Assembly. Ni kuna 15 members committee katika kila ward ambao walikaa kwa pamoja wakachagua kwamba huyu ndo tunataka awe mbunge wetu kutoka ward hii yetu. Vijana tumeanza kuchangamka na kuamua ya kwamba tusiweke masala ya kihisia na fikra mbele, bali tuwe na sauti moja kama vijana, tuweze kuungana ndipo tuweze kusikika. Na ni jambo ambalo nawashukuru sana vijana wenzangu kwa kuweza kujitolea kuwa pamoja nasi, na bado ningependa kuomba kwamba nawahitaji katika hii safari ili tuweze kufikia yale malengo yetu.
Honorable Abdul Samad, the Mvita MP, was present during the swearing in of the ministers. The MP claims to have been impressed by bold steps of the youth and shall take them into a training and orientation trip with the MYA leaders to be held after Parliament lessons.
Kuwa mwaminifu kwa yale ambayo yalokuweka katika nafasi hii. Hamna jambo rahisi kama kuweza kushinda kura. Jambo gumu zaidi ni kuweza kutekeleza yale ulioweza kuahidi wakati unaomba zile kura. Tusiwe ni wenye kuchukuliwa na nasaha, tusiwe ni wenye kuchukuliwa na mori za kuwa video zetu tutakaoweza kuzungumza zitasambaa katika mitandao, katika ma WhatsApp, katika ma YouTube na ma Facebook na ma Instagram, kwa sababu baada ya bundles kumalizika, fikra za binadamu pia ya yale uliyozungumza yataisha. Lakini yale ambao utakaoweza kuwatendea watu yataweza kukumbukwa na utaweza kuweko katika kumbukumbu za historia ya yale mabadilishi bora ulioweza kuyafanya kwa watu wako, licha ya kuwa ilibidi uogelee kinyume na matakwa ya mawimbi. Sasa mimi katika kuwasaidia na kazi zenu, nimemuomba Rais wa Mombasa Youth Assembly, tukienda bunge wiki hii tunaenda recess. Tukimaliza tutachaguliana tarehe baada ya recess. Nalialika bunge na mawaziri wote kuja Nairobi wawe wageni wangu kwa muda wa siku 2, wa mutaweza kuangalia bunge linazoweza kuendesha kazi yake. Tutawaekea nafasi katika lile bunge dogo katika county hall, ili na nyinyi pia muweze kuona katika msimamo wa kwanza bunge linaendeshwa vipi, kwa sababu nina imani kati ya wale ambao wako hapa hii leo, baadhi yenu nyinyi wataweza kufika katika jumba lile ambalo kwamba nataka muweze kunipatia kiapo. Ni kwa kama vile tulivyoweza kuwapatia nyinyi nafasi kuweza kuongezeka na kwenda juu. Ikifika wakati wenu nyinyi, msiweze kusahau wale walioko nyuma yenu, muweze kuhakikisha ya kuwa na wao pia mumewapatia chembe chembe za uongozi wakati bado ni wachanga, Ili na wao wakiweza kufika mbeleni, hii nchi iweze kwenda bora zaidi, kwa sababu kuna yule aliyeweza kutoa mskani na kuweza kumpisha mwingine, ili gurudumu la mabadiliko bora lisiweze kusimama.
As the MYA Books of Records will be rewriting history upon this occasion, the youth as well as the rest of the community will be looking at the development from the leaders of Mombasa Youth Assembly. Always, accountability is a reflection of responsibility. Dalila Hamza, Al Shifaa TV.